Kwani wewe unaona mimi tu huvuta bangi? Mimi huvuta bangi lakini sijamdhuru mtu, sijamdhulumu mtu. Watu wamedhulumu watu kiasi gani? Kwani mashekhe hufanya mambo mangapi? Kwani fulani yeye amefanya nini? Katika kufanya maasia sote ni wapungufu isipokuwa Mwenyezi Mungu aliowatagua. Sote twateleza hapa na pale, si tatizo. Toba, nieleweni vizuri, sijatoa leseni ya watu kwenda kufanya makosa. Mwenyezi Mungu kama angekuwa ajua sisi hatukosi, hangetuwekea mlango wa tauba na istighfar. Kuteleza si tatizo. Tatizo ni wakati unapoteleza ukakubali nafsi yako ikutengenezee hoja za kuteleza kwako. Hapa ndipo tatizo, kwa sababu mwanadamu anapofanya maasia hajatoka katika nafasi ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maadamu yuamini kwamba yale ninayoyafanya ni nini, ni maasia, hata kama yuendelea kufanya. Shida ni ije nafsi iingie ianze kukuonesha maasia yale si maasia kwako. Na hii ndio tulioambiwa kwenye Suratul Kahf, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Hapo ndipo hatari, na ndio utaona ile mtu afanya madhambi, ukienda ukisema naye akwambie bwana, wallahi nimeteleza bwana, niombee Mungu anisaidie kutoka. Huyo mtarajie mema kwa Mwenyezi Mungu. Lakini kunapo zile basi mambo yote yanayofanywa wewe umeniona mimi tu, hapo sasa huwa tayari aanza kujenga nini, misingi ya kulinda maasia yake. Kwani mashekhe hufanya mambo mangapi? Kwani fulani yeye amefanya nini? Kwani wewe unaona mimi tu huvuta bangi? Mimi huvuta bangi lakini sijamdhuru mtu, sijamdhulumu mtu. Watu wamedhulumu watu kiasi gani? Waona? Na huja ukajenga nafsi hoja hizi kwa sababu hizi huwa wazungumza na nafsi yako kabla hujazungumza na watu. Ukikinaisha nafsi yako, hapa ndipo hatari ya kuingia kwenye ile sehemu ambayo hakuna nafasi ya kurudi nyuma.